Waje Tanzania au watume wawakilishi waje hapa hadi mwezi mzima, mwaka mzima wakaa Tanzania, wasome, wafanye utafiti namna gani kukombana na ufisadi, maovu ya serikali, jinsi kuboresha maisha ya wananchi susani wanyonge.
Sawa, sasa tumefika. Sasa mzee, umetueleza vitu vingi kuhusiana na experience ambayo umeipitia katika masuala ya vita, na tumeona kweli vita ni hatari na ina athari kubwa sana, kwa sababu wewe ni mmojawapo ambaye umekuathiri, lakini umetueleza, mimi na imani kwa miaka yote ambayo umekaa kule kuna vitu kidogo pengine hapo umevirukaruka. Kwa hiyo watazamaji wangu, na unajua story kama hizi unapotuambia, kwa mfano sisi hatujawahi ku experience vita nchi yetu, kwa hiyo ukituambia hivi kuna vingi sana ambavyo tutajifunza na tutaweza kufahamu bana uhalisia wa ndani inapotokea vita unakuwaga ni hivi. Kwa hiyo tuambie vitu ambavyo uliviona ambavyo bado hujatuambia hapa, sababu unajua vitani waga kuna mambo mengi sana.
Nakushukuru kuniuliza swali hicho, sababu kama unasema kwenye vita kuna mambo ambayo mtu wa kawaida ambaye hajahudhuria vita akisikia hawezi kuamini, ila kweli. Alafu umesema watu wengi hajawahi kuona vita au kuhudhuria vita. Mimi naendelea kuwashawishi, kuwaomba wasikubali mazingira ambayo italeta vita kwa maisha yao zote. Wakati mimi nawashauri, waomba wakatae ushawishi ya vita. Kweli kwenye vita nilihudhuria mambo nyingi, alafu hata mimi niliungana na mambo mengi, sababu nakumbuka kabla mimi sijaamua kuchukua bunduki au hajachinja rafiki yangu mbele yangu, niliepuka kifo mara mbili.
Mara mbili ilikuwaje?
La kwanza kabla mimi kwenda kuungana na kaka yangu, nilikuwa nyumbani yangu. Mke wangu alipotea siku la kwanza, waasi waliingia mji mkuu Monrovia. Walienda kutafuta chakula. Siku hiyo majira ya saa 8 mchana waasi wakaingia ndani. Baada mlipuko ya kumalizana na wanajeshi wa serikali waliokuwa mtaani, kila mtu unabaki pale pale ambayo upo. Yeye anajua mimi nipo wapi, mimi sijui iko wapi. Uwezo ya yeye kutoka kukuja nyumbani ana, hata mimi uwezo kumtafuta sina. Tukatengana hadi leo, mimi na mke wangu hadi leo.
Na huna taarifa yuko wapi na kama mzima au sio mzima?
Taarifa la mwisho nilipata kipindi nilikuwa na Ivory Coast, kambi ya wakimbizi. Nilisikia kwamba iko Sierra Leone, yeye moja ya watu walitembea na mguu kutoka Monrovia City hadi mpakani ya Liberia na Sierra Leone,
Umbali mrefu sana huo.
kama kilomita 280 kwa mguu. Walitembea kwa mguu kutoka Monrovia mji mkuu hadi mpaka ya Liberia na Sierra Leone, wanaita Bonjela Mano River. Sasa mimi nimebaki nyumbani peke yangu, lakini wakati hiyo watu wanavamia maduka, mamali. Hata mimi sijabaki, iliungana na waraya wengine kuchukua chochote unaweza kupata. Sasa nyumbani yangu ilijaa na mafriza, mafriji, ma TV, ma music system. Kipindi bufa hiyo hajaanza kukuja, chumba mzima ilijaa na mamali. Lakini wakati hii mimi nasema watu zote wote wameisha kimbia nyumbani yao,
Hakuna mtu,
hakuna mtu. Wanaenda kukusanya na makanisa au sehemu ambayo wakiwa wengi zaidi ya 300, 400 hadi 1000, wanaamini kwamba wapiganaji hawezi kufika huko kufanya ukatili.
kwa sababu ni sehemu ya ibada.
Ndio. Lakini mimi ajili ya mali nimeisha kusanya, siwezi kuondoka,
Unalinda mali.
nalinda mali yangu. Sasa kila siku nikisikia uvamizi sehemu, natafuta njia kufika huko, chochote naweza kupata na kuja na tunza. Sasa siku moja asubuhi, nimeshaenda wiki 3 sijaoga, alafu usiku mvua ikanyesha. Asubuhi yake nikaamua nikakinga maji. Hii hata kutoka nje kukinga maji ndo hatari ya maisha yangu, sababu anaweza kuniona. Sababu alikuwa popote, wamesambaza nchi, mji mkuu popote. Wanajeshi ya serikali akikuona wewe raia, wanajua wewe muasi, wanakuua. Waasi wakiona wewe raia, wanasema huyo ndo mwanajeshi anataka kutudanganya, amevaa kiraia, wanakuua. Alafu risasi ana macho au jicho kuona kwamba huyo rafiki, huyo adui. Sasa ilikuwa hatari sana hata kutoka nje, lakini nilikinga maji nikaingiza ndani. Ilikuwa majira ya saa 1 kwenda saa 2 asubuhi. Maji nikaamua kuoga korido, sababu ilikuwa nyumba ambayo iko chumba 5, lakini chumba yangu master house, ili dirisha ya nyumba ya chumba changu ilikuwa inaangalia na barabara.
Ni karibu na barabara. Yaani ukisimama ndani barabara unaiona nje ya hapo. Na
Ndio hivyo. Sasa siku hiyo niko naoga, nimetoa maji Nikavua nguo zangu, niko naoga, nimeshajipakia sabuni. Nikasikia tangazo kwamba sisi wanajeshi ya Samuel Doe serikali, Samuel Doe ametupa chakula na mavitu vingine, tuje tuwape watu. Tunajua kwamba kuna watu ambayo wamebaki na manyumbani. Kama upo tokenu hapa, ilikuwa uwani fulani, sehemu kubwa, njoo chakula tuna mchele, tuna sardini, tuna corned beef. Sasa ndo wakati mimi kujua kwamba kumbe sio mimi peke yangu nilibaki. Manyumba nyingine kuna watu walibaki, lakini huwezi kujua, hawatoki nje, hata kuongea usikii sauti ya mtu.
Hawatoki nje.
Wakati hiyo hiyo nikasikia watu nasema, naitana, "Hey Joseph, unasikia kuna chakula?" Wakaanza kuitana. Mimi tayari nimeshajipakia sabuni. Sasa nikaanza kufanya haraka haraka, kuvaa nguo yangu, kuchukua vyombo kutoka nje kwenda kupokea chakula. Ndugu yangu, nikamaliza kuoga haraka haraka, nikaingia chumbani changu. Kuingia chumbani changu, nasikia watu wameishafika zaidi ya 30, wanawake, watoto, wanaume. Baada ya mida nilisikia tu au sio, watu napiga kelele, alafu milio ya risasi. Kumbe sio, hao walikuwa waasi, wakawaua zote, walitoka kuja kufata chakula pale. Mimi ningekuwa moja yao, lakini ajili ya kuoga, tangazo ilinikuta na wakati ambayo siwezi kutoka haraka haraka. Wakati huo tangazo ilitoka. Sasa niko ndani, wanasema, nasikia waasi nasema, unaona hao zote wanajeshi, familia ya wanajeshi, alafu au wanapeleka taarifa kwa wanajeshi au waadui wana DI. Ukisikia anasema huyu ana DI, maana yake different intention, DI. Maana ukisikia wakikutamkia kauli ya DI, jua uwe maiti. Sema huyo DI uwe maiti. Sasa baada hiyo mimi nikaamua kuvaa nguo yangu, nimeshaingia mguu mmoja na suruali. Nikasikia tena sauti nyingine inatoka, nikasikia sauti nyingine tena. Nikachungulia dirishani, nikaona wanajeshi wa serikali wapo kama 18 wanakuja maeneo ambayo mimi nipo. Wamefanya mistari mbili, kulia na kushoto, lakini hata hao walikuwa na hofu. Wanakuja na bunduki yao, wanaangalia manyumba, wanapita mtaani, wanaangalia manyumba, wanasema jamani, hapa tupo na enemy zone, tupo na maeneo ya waadui.
Tupo na maeneo ya waadui. Jamani, angalienu hapa, zote hao wanatetea waasi. Angalienu hata wapo na hofu wanakuja. Sasa kuwaona ndani, na wakati nilikumbuka kwamba mlango kuingia ndani ya nyumba alikuwa sijafunga, ilikuwa wazi. Sijafunga, ilikuwa wazi. Sasa wanakuja na hofu yao kufika mbele ya nyumba yangu, wakasema, unaona, tunaambia kuona mlango yangu wazi. Wakasema, tunasema, unaona, tunasema hapa wapo. Jamani, wakafungua risasi. Lakini mimi wakati niliwaona nikapiga mgoti, nikasalia Zaburi 23. Baada ya kusalia Zaburi 23 nikalala flat chini. Baada ya kulala nikasikia risasi na dirisha yangu na mlangoni marisasi, marisasi. Nimelala. Baada shukuru Mungu wajaamua kuingia, sababu hata hao wanaogopa, wanahofu.
Wanaogopa kuingia.
Wakaendelea na safara yao. Baada ya matendo hiyo, nikaona kwamba maamuzi yangu kubaki peke yangu pale sio mzuri. Bidi niende niungane na kaka wangu. Kaka yangu anaishi kama kilomita 8 kutoka kwangu. Mali ambayo ilinishawishi kutoondoka na watu nimeisha sahau,
Haina muhimu tena.
haina muhimu. Maisha yangu ndo hii muhimu. Nikaanza chochoroni, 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 nikiona sehemu najua hapa sio vizuri, nakwepa, napita pita sehemu nyingine. Lakini nikaenda enda pembeni, kando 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 ya barabara, nikafika sehemu ambayo kuvuka, nikivuka kama mita 200, kaka yangu anaishi pale,
Ni karibu.
ndugu yangu. Nikaangalia chini ya barabara, juu ya barabara, sione gari. Nikaamua kuvuka, nikapiga reverse kama mita 5 hivi, nikaanza kukimbia kuvuka. Navuka, nikaona jeep ya wanajeshi inakuja. Nimeisha fika robo ya barabara, barabara ya lami, au tayari wameisha niona, wakaongeza mwendo kabisa, spidi. Nilikuwa na yeye, nilikuwa na mita iko zaidi ya kilomita 100. Spidi nilikuja na yeye, nilivuka barabarani, lakini uwezo kustop siwezi, sababu au wanakuja na mwendo. Nikavuka barabarani, nikaingia machochoroni, hata ukufika wakashuka, wakaanza kunifuata na marisasi, marisasi, marisasi. Ila mimi mji naifahamu kama mkono wangu,
Unajua vizuri huo mji.
naijua vizuri, nikaweza kuwakwepa. Kufika Kwa kaka yangu, kapiga hodi, kaka, kaka, ndo mimi Jimmy, na kwa mimi Jimmy. Kusikia sauti yangu, wewe vipi? Fungua mlango. Alichukua zaidi ya dakika 10 kufungua mlango, sababu mavitu vizito zote nyumbani wameweka nyuma ya mlango,
Umeziba mlango.
wameziba mlango. Sasa kutoa mavitu hii zote walipata zaidi ya dakika 10. Nikaingia, ndo pale ndo kifo la kwanza ili ni miss. La pili, siku moja nikafika na checkpoint, nikakuta mamaiti ambayo wameisha maua masiku, wamelala popote, wanawake, wanaume, wazee, wadogo. Sasa kufika, sijui ilitokeaje, wakaniuliza, wewe umeoa, umeisha oa? Nikasema ndio. Una watoto wangapi? Nikasema na watatu. Watatu. Na umri wewe bwana mdogo, umeisha zaa watoto watatu, maana yake wewe unajua kufanya ngono. Nikasema sisema lolote, na kimya. Wakasema wewe leo tunataka utuonyeshe jinsi umefanya ngono na mke wako mpaka umeshazaa watoto watatu. Tuna binti moja hapa tunataka umfanyie ngono.
Waasi hao.
Waasi wakanisukuma pembe pembe ya checkpoint yao. Kuna mwanamke mmoja ameisha muua sijui masiku ngapi, ameisha vimba hivi, amevimba kabisa, nguo imebanwa, amevimba. Akasema unaona binti huyo, masiku maisha pita hajapata ngono, ana hamu, tunataka utoe hamu yake. Ndugu yangu, huyo ameisha kufa masiku, ameisha vimba na kuvimba. Sasa mimi kufanya ngono naye. Sasa nasimama, wakanipiga na matako ya bunduki, chini ya bunduki hapa. So vua nguo, nikavua nguo, vua shirt, nikabaki uchi ya kinyama. Sema okay, fanya ngono. Jamani, nimesimama hivi, sehemu yangu ya asili ikaingia ndani, ilikuwa kama hivi. Sasa mimi nimesimama, najaribu kuivuta, najaribu kuivuta, wapo wanaangalia, wanacheka, ilikuwa vituko kwao. Najaribu hivi, nikasikia wakanipiga tena na bunduki hapa, nikaanguka juu ya yule binti. Kuanguka juu yake akapasuka puf, maji yote ikanimwagia. Hamna kitu na harufu mbaya kama binadamu.
Alafu angalia vituko jinsi wanacheka. Naomba Mungu mimi sioni vita tena hadi kifo. Lakini baada wameisha shiba na vituko kucheka, wakaniruhusu niende.
Kuondoka.
Kaondoka. Iko captain moja wanaita Captain Tale. Captain Tale ndo kabila ya Samuel Doe. Yeye alikuwa mtu mbaya sana. Ukifika checkpoint yake hataki kujua we kabila gani, yeye ana mambo ya kabila. Ukifika anaweka bastola hapa, anaweka bayonet, kisu cha wanajeshi. Anakuambia wewe chagua moja, jikate popote na mwili yako unaweza jikate au jipige risasi. Pale yupo damu zote imetapakana damu. Ukiamua kwamba utajikata, unachukua kisu, shauri yako. Alafu sio kidogo, sio kwamba unachezea, unajikata kweli kweli,
Ukikataa
unaenda. Ukishindwa anakupiga risasi. Captain Tale. Au gari yao wanaweka kichwa cha binadamu na bampa, kichwa cha binadamu na bampa. Ukiona kichwa cha binadamu na gari na bampa ya gari, jua hao ndo kabila ya Samuel Doe.
wanajeshi wake hao.
Hao walikuwa wanyama. Ndugu yangu, saa nyingine nikikaa kuwaza tokeo ya vita ya Liberia inajaribia siku, jaribia siku,
Pole sana.
sababu hadi leo saa nyingine nikilala napata naota madoto ya ajabu ajabu, mamlio ya watu bado ipo hapa, nasikia usiku hivyo hivyo. Nikafika checkpoint nyingine pale, wakanihukumu kabisa kuniua, sababu kila kitu nawaambia sio
Wanakataa.
maswali yao, majibu yangu ya swali yao zote walikataa. Wakasema mudibida, sababu akisema dibida muue. Lakini pale pale wana kipindi wameisha nifunga hapa kifua, ukipiga kama ngoma, jinsi walinifunga kifua yangu, ukipiga unasikia gong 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 kama ngoma. Wananipeleka pembe ya kioski yao pale, nikasikia milio ya risasi bangai na matusi ya kimama. Nani yule unamfahamu? Naona nani na kwanza kumpiga risasi Kuangalia ndo bwana mdogo ambayo kaka yake alikuwa rafiki yangu,
Kujua
ananifahamu vizuri. Ndo mimi nilimpa nafasi, fursa ya kwanza na maisha yake kuingiza hera. Nilifungua car wash, nilimuweka headman, msimamizi ya car wash. Alafu yeye kabila ya Prince Johnson, alikuwa waasi wa Prince Johnson. Dogo akachallenge mwenzake zote na bunduki yake mkono yake. Ukiniona leo ndo jamaa huyo alinipa maisha. Nione nani la kwanza. Dogo akachizika na bunduki yake juu ya mwenzake. Kipindi tunateseka sijashika bunduki. Mwisho yake dogo akasema, nimeisha kutafuta wewe na kaka yako, uko wapi? Nikasema tupo kwa kaka. Subiri. Nikasubiri. Baadaye sababu kioski yao uko na mchele, magunia ya mchele ya kilo 50, 25 na machakula. Gari yao la kwanza kufika naelekea maeneo mimi tunaishi, waka load gunia moja ya mchele, samaki ya kopu na chumvi na sukari na whisky chupa mbili. Tukaenda hadi nyumbani na waasi. Kaka toka Ovati, dogo anaita sei aka Ovatin. Familia yangu zote wanamfahamu na fahamu zote. Hii tena ilinipita,
kapona.
nikapona. Turudi sasa, ndugu wangu, baada ya kukwepa kwepa kifo, baada ya kukwepa kwepa kifo, ilikuwa tu maisha yetu mimi na jamaa yangu Carlos, kukwepa kwepa, kukwepa kwepa. Alafu Mungu alikuwa na sisi. Lakini siku ile kuua Carlos mbele yangu, kaungana na jeshi ya Samuel Doe. Okay. Sasa tangu nilikuja Afrika Mashariki nimeisha sikia stori nyingi zote tofauti kuhusu kifo cha Samuel Doe, lakini zote sio kweli,
Kwa wengi walikuwa wanatudanganya.
sio kweli. Kweli ndo hii leo nimeamua kusema hapa, iwe watu wa Afrika Mashariki, wa ndugu zetu ambayo walituma wanajeshi kutukomboa huko, wajue ilitokea nini hadi rais ya Liberia Samuel Doe alikufa. Kwanza, kama nimeisha sema, Prince Johnson ana wapiganaji lakini hana bunduki. Bunduki zote iko kwa Samuel Doe nyingi, lakini Samuel Doe ana wapiganaji.
Wanazo nyingi
Sisi zote tulibaki na Samuel Doe Ikulu, ndo wanaita volunteer, watu najitolea. Wachache sana ambayo walikuwa wanajeshi kama mimi, kama warafiki yangu. Sasa Samuel Doe alibaki na jeshi ambayo sio wanajeshi, walijitolea tu,
kwa kupitia mafunzo ya kijeshi kabisa, wakawa kamili
hamna.
kwa kama wewe.
Aha. Alafu ndo sisi tulipigania vita Kwa Samuel Doe hadi mwisho, wakati Samuel Doe na kabila yake waliamua kutusaliti